Mradi wa RIPAT niliufahamu baada ya kuja kujitambulisha kwenye ofisi yetu ya kata, wakiwa wamefuatana na watu kutoka wilayani, na walitueleza mradi utakuwa unafanya nini na serikali itakuwa inafanya nini, mimi kama afisa kilimo nitakuwa nashirikije kwenye huo mradi. Tukienda kwenye kipengele cha manufaa ya mradi, niseme mradi huu umewanufaisha hasa wakulima ambao walikuwa na upungufu wa kujua teknolojia fulani katika uzalishaji wa mazao yao. Na kama mimi manufaa niliyopata ni kwamba huu mradi ulienda moja kwa moja kufundisha wakulima, na kupitia huu mradi tukatengeneza wakulima tunawaita wakulima ugani au wakulima vichocheo. Hao wakulima vichocheo mimi kama afisa kilimo wananisaidia kwa namna moja au nyingine, kwamba mara pengine mimi ni mmoja, wahitaji wanaohitaji teknolojia ni wengi. Kwa hiyo hawa baada ya kujua hizo teknolojia imekuwa ni rahisi mimi badala ya kwenda kwa mkulima akiwa na shida na mtuma na ni mkulima ugani mmoja wapo au wakulima vichocheo, namwambia nenda kamsaidie huyu mtu. Kwa hiyo mimi wamenisaidia wale wakulima vichocheo kwenye kazi yangu ya kilimo.
Kuna mafanikio yoyote na kama yapo kwenye mradi ambao umeyaona kama afisa ugani?
Mafanikio yapo kwamba moja ni hiyo ya elimu, kipengele cha elimu kwamba wananisaidia wale wakulima kutoa elimu pia. Lakini mafanikio mengine ni kwamba wale wale wakulima kuna sehemu wamepiga hatua. Sasa wakulima wangu wanapokuwa wamepiga hatua, wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwangu ni mafanikio makubwa, kwa sababu mimi kazi yangu ni kumsaidia mkulima aweze kupiga hatua katika maendeleo yake. Mafanikio mengine ni kwamba na mimi kuna kitu nimepata kupitia huo mradi. Kwanza nimeielewa hizo teknolojia. Unajua kilimo ni kipana. Unachokisoma shuleni na unachokutana nacho field ni vitu viwili tofauti. Mara pengine kilimo kinafanyiwa utafiti siku hadi siku. Kuna mbinu mpya zinafumbuliwa siku hadi siku. Kwa hiyo mradi ulikuja na mbinu zake ambazo mimi nilikuwa sijafundishwa shuleni. Kwa hiyo mimi nayo nimepata elimu kama sehemu ya mafanikio.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye mradi huu tofauti na miradi mingine, kwa maana hizo approach na nini?
Tofauti na miradi mingine, huu mradi ulikuwa tofauti sana na miradi mingine. Tofauti moja ni kwamba miradi mingine unakuta wanakuja kwa namna labda ya kuwawezesha wakulima, wanawapa posho, wanawapa nini. Kwa hiyo wakulima wanaingia kwenye mradi wakitegemea kwamba nikiingia kule naweza nikapata 2000, 3000, lakini sio kwamba nikiingia kule nitapata taaluma fulani ambayo ataishi nayo maisha yake yote. Huu mradi ulikuja hauna nauli, hauna posho yoyote, na walikuwa wazi kabisa, tunakuja kufanya mradi, utakuwa unafanya 1 2 3, mkulima atakuwa anashiriki hivi na atakuwa anapewa hiki. Huu mradi ulikuja kutoa vitu, elimu na vitu. Mfano, kuna kitu kinaitwa kapu la uchaguzi kwenye huo mradi. Katika kapu la uchaguzi kulikuwa na teknolojia mbalimbali ambayo hiyo mfano teknolojia ya migomba, wamekuja wakafundishwa kwamba mradi unataka mgomba upandeje, wakafundishwa nafasi zile na namna ya kuweka mbolea na mbolea kiasi gani. Lakini baada ya hapo kila mkulima aliyehusika kwenye mradi alipewa migomba miche 10, kwamba ulichokifanya hapa kwenye shamba darasa sasa ukatekeleze nyumbani kwako. Kwa hiyo walikuwa wanatoa vitu, sio fedha. Wakapewa migomba wakaenda kufanya, lakini wakaambiwa kwamba wao kila mwanakikundi mmoja akafundisha wenzake watatu, na atakapowafundisha ile teknolojia lazima kila aliyemfundisha aweze kumpa miche 10 bure, kwa sababu na yeye alipewa na mradi. Lakini mradi pia ukatoa mbuzi, walitoa mbuzi watano, mbuzi watano jike na mbuzi wawili dume. Wakawaambia kwamba unafuga huyu mbuzi, atakapozaa mtoto wa kwanza kama ni jike unampa mwanakikundi mwenzako, kama ni dume unabaki naye. Kwa hiyo ni approach ambayo mimi naona ni nzuri. Alafu ni mbinu shirikishi zaidi hasa ya kiutafiti, kwa sababu kwenye kilimo cha mahindi Kulikuwa na teknolojia aina tofauti tofauti ya kupanda mahindi. Kulikuwa na mashimo ya mbegu 9, kulikuwa na matuta ya kufunga, kulikuwa na jembe la Mzambia, kulikuwa na kilimo cha kawaida kile ambacho mkulima huwa anafanya. Kwa hiyo unafundishwa hizo mbinu, unaambia hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku mkulima mwenyewe ataona kwenye mavuno na kwamba atachagua kwamba ni mbinu ipi ni nzuri kwake ambayo itamletea tija zaidi. Kwa hiyo wakulima baada ya kuona hayo wamepata kujua kwamba nikitaka kulima mahindi nafanyaje.
Kuna tofauti gani kwa wakulima wako sasa na kabla katika mambo ya uzalishaji na maendeleo yao moja kwa moja na vikundi?
Asante. Tofauti ipo, lakini pia katika mapokeo watu wote hawawezi kupokea kitu hicho hicho kwa wakati huo huo. Watu wanatofautiana mapokeo. Kuna waliopokea vizuri na wamekwenda vizuri na wanafanya vizuri, na kuna shuhuda ambazo watu wametoa kwamba alikuwa hapa sasa amefika hapa, ni kwa sababu ya mradi. Kwa hiyo kuna shuhuda nzuri tu zipo. Lakini sio tu tunaongelea wanakikundi, pia kuna watu wa nje baada ya kuona kwa wanakikundi wameamua kupokea zile teknolojia. Kwa hiyo ni hatua moja nzuri kwangu. Nikiambiwa nitoe maksi kwa kazi zilizofanywa na mradi na mafanikio yake, mimi ningetoa 80%, sio 100%, kwa sababu kila kitu kina changamoto zake. Mradi ulikuwa na changamoto zake, japo sio nyingi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni aina ya mazao walioleta. Changamoto sio teknolojia, ni aina ya mbegu za mazao, hasa kwenye migomba. Walikuja na Grand Nine na Williams, na ukiangalia na Morogoro, Morogoro wanapenda kula sana ndizi za kuiva na wanataka ndizi za aina fulani. Wakulima walilima, mwisho wa siku wakawa wanakosa mahali pa kuuza kwa sababu haziuziki kutokana na nature yake kwamba zikiiva zinarojeka haraka, hazikai muda mrefu. Watu huko wanapendelea mtwike na kisukari, ndo ndizi ambazo wanapenda. Lakini baada hawakuishia hapo. Mradi baada ya kuona kwamba hiyo imekuwa changamoto kwa wakulima wao, watu wamezalisha wanakosa mahali pa kwenda kuuza, wakaleta mradi mwingine ambao unaitwa Kilimo na Masoko. Sasa ule mradi wa Kilimo na Masoko, baada ya kuwafundisha watu na kupata uelewa, wamepata kujua kwamba nikitaka uzalishaji natakiwa nifanyeje. Kwa hiyo niseme mradi huu ulikuwa na changamoto ya masoko, lakini na wenyewe baada ya kuona ile changamoto wakaleta mradi mwingine na wakawezesha vikundi vile vile ambavyo vilikuwa kwenye mradi wa RIPAT SUA. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme hicho changamoto cha masoko imepungua kwa asilimia kubwa baada ya watu kupata elimu. Sema tu sasa wangepata hiyo elimu ya masoko kabla, labda wasingezalisha yale mazao ambayo tayari wamefanyaje, wamezalisha. Kwa hiyo kama mradi utaendelea, ningeshauri watu wa mradi wa RIPAT SUA kama wataendelea sehemu nyingine, ni vizuri wakatanguliza ule mradi wa Kilimo na Masoko ili watu wajue kwamba tunakwenda kuzalisha kwa teknolojia hii, lakini tunaenda kuzalisha mbegu ipi hasa.